Jamani, single mama, punguzeni kuomba hela, punguzeni kuomba hela. Wakaka wanalalamika DM, yani kwamba ndo kwa sababu ameshaamua kukupenda wewe, unataka ndo unawabebe na kumlea mtoto wako A to Z. Kumlea mtoto wako sio vibaya, lakini kidogo kidogo, eti ukiambiwa jamani, kuna mwingine nasikia naambiwa baba wa huyu mtoto vipi? Ah, mimi siwasiliani naye tangia mimba, mimi nimelea mwenyewe, nimehangaika mwenyewe. Kwa hiyo hapo katikati pa mwenyewe, kwa huku nilivyonipata mimi ndo nataka nibebe kila kitu mimi msala. Fanya kitu kimoja, omba mtaji ambao huo mtaji ukusaidie wewe kulea mtoto wako. Vile unavyoombaomba hela kwa ajili ya mtoto wako, unapunguza upendo baina yako wewe na yeye. Ndiyo kwamba akikupenda wewe ampende na mtoto wako sawa, lakini sio kumbebesha majukumu yote wakati baba yake mzazi yupo. Kwa hiyo amlee A to Z, alafu baba yake huko mbeleni aje amchukue au atarudisha hizo hela anazotoa huyo kaka. Sikilizeni nyinyi, maneno masingo mama mnayataka wenyewe. Kuna vitu vingine tunawaelekeza nyinyi, mnaona kama sijui tunawakosoa, sijui kama tunawadhalilisha, sijui kama nini. Hapana, ombeni hela za mitaji, mfungue vibiashara vidogo vidogo, ndo muanze kulea wale watoto wenu kwa kutumia zile hela ambazo utakuwa unatafuta wewe, sio unampachika hadi jina kama anaitwa mtoto wako anaitwa Imani. Ah, baba Imani, huku mtoto wangu sijui nini, mtoto wangu mtoto wako huyu sijui nini Imani kafanyaje? We nani kasema akija huyo babake Imani official anamchukua mtoto wake kiulaini wakati amelea na kuteseka baba mwingine. Hiyo haiwezekani.